Sema kwanza, ugonjwa wa macho ni tatizo kubwa kwenye mkoa wetu, bado lipo, lakini jinsi nilivyoona linaenda kuchangia kwenye mchango mkubwa sana wa juhudi za serikali za kupunguza magonjwa kama sio kuondoa magonjwa. Maana magonjwa yapo, basi tuyapunguze yale yanayoweza kuepukika. Ya kuepukika ndio haya yanayosema. Nimesema juu ya elimu. Wananchi wakiasikia haya huenda yangewasaidia sana.
Mradi wa macho yangu, kwa maana kwamba tunajaribu kupunguza tatizo la mtoto wa jicho, kwa sababu mtoto wa jicho ni tatizo ambalo ni ugonjwa ambao unaweza ukaurekebisha. Kwa hiyo tunajaribu kuwarekebishia wazee wetu na wale wote ambao wana matatizo kama haya, usudi wazee na watu wengine waweze kuwa na uoni mzuri na kuendelea na shughuli zao katika kufanya kuendeleza uchumi wa nchi.
Nao.
Kwamba wagonjwa wengi tunakuta Dodoma Jiji, na hii nimeelezea sababu kwamba Dodoma Jiji pia kuna wataalamu wa macho ambao wako pale, na wagonjwa wengi tunaopata katika hizi sehemu zingine za huku chini kwa huduma za msingi. Kwa hiyo wanapelekwa kule kufanyiwa kama ni kwa uchunguzi zaidi au kupatiwa matibabu zaidi, ndio inaleta idadi kuwa kubwa.